Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu, kipindi ambacho kinaeleza fursa na faida zilizopo katika kilimo. Wiki hii timu ya Kilimo Ajira Yangu imetinga mkoani Mtwara, lengo likiwa ni kujua mafanikio ya zao la korosho. Mkoa wa Mtwara upo kusini mwa Tanzania, una wakazi wapatao 1,340,000. Wakazi wa Mtwara wengi wao wanajishughulisha na kilimo, uvuvi na ufugaji nyuki. Inakadiriwa zaidi ya asilimia 87 ya wakazi hao wanategemea kilimo kama njia kuu ya uchumi. Kiuchumi, mkoa wa Mtwara unaendelea kufanya vizuri kwa pato la mtu mmoja mmoja. Vile vile kumekuwa na ongezeko la pato la mkoa kwa mwaka ukilinganisha na miaka iliyopita. Timu ya Kilimo Ajira Yangu ilifanikiwa kupiga hodi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, ambapo mkuu wa mkoa huo anatuambia mafanikio yaliyopatikana kutokana na juhudi za mkoa wake katika kuhakikisha kilimo kinakuwa.
Zao la korosho ni zao la historia katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Mtwara, na imekuwa ndio mkombozi wa mtu mmoja mmoja, mkombozi kwa maana nzima ya mapato halmashauri na uchangiaji wa mkoa katika mapato ya serikali kuu. Kwa katika msimu uliopita ambao huu tumeumalizia kwa mwaka huu, tumefanya vizuri zaidi kuliko misimu mingine yote iliyotangulia huko nyuma. Tumefanya vizuri kwenye uzalishaji kwa sababu tumeongeza uzalishaji, tumetoka kwenye tani 106,000 mpaka kwenye tani 172,000. Lakini vile vile tumeweza kuongeza mapato kwa mkulima kwa maana kupatikana kwa ongezeko la bei kutoka katika miaka ya nyuma kwa wastani wa 2400, lakini mwaka huu tumeweza kuona bei ya chini imeongezeka kabisa, tumeenda mpaka 2500, lakini bei ya juu imefika mpaka shilingi 4000. Maana yake ni nini? Ni maana kwamba yule mzalishaji sasa anapata faida baada ya kutoa gharama za uzalishaji. Ukiangalia katika misimu ya miaka miwili hii iliyopita, unaona kabisa mkoa kwa maana kupeleka fedha kwa wakulima kwa mwaka 15-16 tuliweza kupeleka shilingi bilioni 244 kwa wakulima, lakini kwa msimu huu tumepeleka bilioni 580 kwa wakulima. Kwa hiyo unaona ni namna gani kwamba tumeweza kufanya vizuri zaidi kuliko kipindi kilichotangulia. Lakini vivyo hivyo ukiangalia kwenye mapato ya serikali kuu, tunakusanya ushuru, tozo za ushuru wa forodha, kwa maana katika kipindi cha 15-16 tuliweza kukusanya bilioni 36, lakini katika msimu huu tumevuka zaidi ya bilioni 85. Kwa hiyo mimi niseme tu tunaposema korosho ni dhahabu ya kijani, kama tutaisimamia vizuri kama ilivyosimamiwa sasa, itaendelea kuwa ni dhahabu ya kijani kutokea ukanda huu wa kusini, na wale wengine ambao wataona kwamba wana kila sababu ya kuiga kupanda, kwa sababu korosho inastawi katika maeneo mengi. Kwa kama kiongozi wa mkoa, kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye aliweka dhamira ya dhati na serikali yake kuhakikisha kwamba anamkomboa mkulima. Katika maamuzi ya awali kabisa ambayo aliyafanya ni kuondoa tozo 5 kwa mkulima wa korosho. Kwa hiyo sisi tumefaidika moja kwa moja na maamuzi ambayo thabiti ameyafanya yeye kama kiongozi wetu mkuu wa nchi. Lakini niwashukuru viongozi wenzangu ngazi ya mkoa, baada ya kupokea maagizo ya mheshimiwa tuliyasimamia kwa dhati na kuhakikisha kwamba mianya yote ya udanganyifu na upotezi wa korosho tumeidhibiti, na ndio maana tumeona haya mafanikio makubwa.
Mtakumbuka kipindi hiki kilianza kurusha vipindi vya kilimo cha zao la korosho wilayani Liwale mkoani Lindi. Na kila tulipopita tuliambiwa kazi kubwa na nzuri ya bodi ya korosho katika kusimamia shughuli za ubora na masoko ya korosho. Bodi ya korosho ilianzishwa mwaka 1962 ikijulikana kama Southern Region Cashew Nut Board, yaani bodi ya korosho ya mikoa ya Kusini. Imepitia hatua mbalimbali za kuiboresha kiutendaji, ikiwa ni pamoja na kubadilika majina na hatimaye mwaka 1993 iliitwa Cashew Nut Board of Tanzania, yaani Bodi ya Korosho Tanzania. Bodi ya Korosho ina majukumu mengi sana katika kuhakikisha inasimamia na kuhamasisha masuala yote yenye tija katika kuendeleza zao la korosho Tanzania. Baadhi ya majukumu hayo ni kuishauri serikali kuhusu sera na mikakati ya kuendeleza tasnia ya korosho, kusimamia ubora wa korosho ghafi na zilizobanguliwa pamoja na bidhaa nyingine zitokanazo na korosho. Majukumu mengine ni kuhamasisha na kuwezesha uanzishaji wa vikundi vya biashara ya korosho, kusimamia utekelezaji wa sheria katika ulimaji, uuzaji, ubanguaji, usafirishaji na utunzaji wa korosho, kuiwakilisha serikali katika mikutano ya ndani na nje inayohusu masuala ya korosho. Baada ya kukueleza kwa kifupi baadhi ya majukumu ya Bodi ya Korosho, timu ya Kilimo Ajira Yangu ilipata fursa ya kuzungumza na kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Korosho Tanzania, ambaye anafafanua kwa kina majukumu ya bodi yake.
Bodi ya Korosho Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo imepewa jukumu la usimamizi wa kuangalia tasnia yote ya korosho hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo inasimamia uuzaji pamoja na uendelezaji kwa ujumla wa zao la korosho. Kwa hiyo katika msimu uliopita Bodi ya Korosho ilikuwa inasimamia minada yote, kwa sababu ndio ilikuwa inasimamia huu mfumo wa uuzaji wa korosho kwa wanunuzi wa nje wa mfumo wa stakabadhi ghalani, kwamba mkulima alikuwa anachukua korosho zake. Kwanza ni maelekezo alipewa kwamba vyama vya ushirika visikope hela benki kuwalipa wakulima kwa ajili ya ununuzi wa zao la korosho. Kwa hiyo vyama vya msingi vilikuwa vinachukua korosho kupeleka katika ile maghala ya minada, ambayo pale unafanyika mnada. Baada ya ununuzi kupatikana, wakilipwa pesa moja kwa moja inapelekwa kwa mkulima. Kwa hiyo mfumo mzima ilikuwa ni kwamba wakulima walikuwa wanapeleka korosho zao bila kuchukua mikopo yote kutoka kwenye mabenki, na inakwenda katika minada. Baada ya minada, mkulima analipwa pesa yake kutokana na mnada ulivyokwenda. Kwa hiyo mwaka huu msimu uliopita ni kwamba ambao mpaka sasa tunamalizia kwa upande wa Tanga, huku sehemu za kusini misimu kidogo imefika mwisho mwisho, lakini kwa upande wa Tanga ndio msimu unaendelea. Kwa hiyo bado haijafungwa rasmi, kwa sababu wenye jukumu la kutangaza kufungwa kwa misimu ni Bodi ya Korosho na ufunguzi ni Bodi ya Korosho. Kwa hiyo msimu ulifunguliwa mwezi wa 9 mwaka jana na mpaka sasa hivi bado unaendelea. Kwa hiyo mkulima wanunuzi wanakwenda katika minada na wananunua kutokana kwenye minada, wako huru kutokana na zile tani ambazo zimeelekezwa kuuzwa kwa siku hiyo, ambazo zinakuwa chini ya usimamizi wa bodi ya korosho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sehemu mojawapo, na mwaka huu tumepata bahati kwamba wanunuzi walikuwa wengi. Bodi ya Korosho tuliwasajili zaidi ya wanunuzi 140. Kwa hiyo ukilinganisha na misimu mingine ni kwamba wanunuzi wameongezeka, na vile vile kwa bei ya korosho imepatikana bei mzuri kutokana na kwamba kumekuwa na ushindani wa wanunuzi, kwa sababu tulipata wanunuzi kutoka Vietnam, kwa sababu tumepata taarifa kwamba wanunuzi wanaokuja hapa wengi walikuwa wanatokea India, na India ndio kwa zinakwenda korosho zetu, lakini baada ya kufika India walikuwa wanakwenda kuziuza Vietnam. Lakini kutokana na serikali ya awamu ya 5 kuanza mashirikiano ya karibu na Vietnam, wale alivyokuja makamu wa rais wa Vietnam hapa alikaribisha, aliombwa alete wanunuzi. Kwa hiyo wanunuzi wakawa wamekuja wenyewe kutoka Vietnam kuja kununua korosho hapa. Kwa hiyo ndio maana ushindani wa bei umekuwa mzuri ukilinganisha na bei za mwaka jana. Mwaka huu tumefika bei mpaka kilo moja kuuzwa kwa shilingi 4,000.
Kwa hiyo wanunuzi wakulima wamepata bei mzuri sana katika mwaka huu, na hiyo imehamasisha vile vile wakulima kuandaa mashamba yao kwa ajili ya msimu huu. Na sisi kama Bodi ya Korosho tumejiandaa vilivyo kwa kuagiza pembejeo ambazo ziko njiani sasa hivi zinakuja, ili tuwagawie wakulima waweze kuwahi baada tu ya msimu wa mvua waanze kupulizia kama hivyo salfa na dawa zingine za maji. Ni mategemeo yetu kwamba mwaka huu mavuno yataongezeka kwa sababu mashamba yale yaliokuwa yameachwa bila kulimwa kutokana na bei nzuri iliyopatikana, watu wengi wamehamasika. Kwa hiyo sasa hivi mashamba yote yanatayarishwa kwa ajili ya msimu unaokuja.
Bodi ya Korosho ina kazi kubwa ya kuhamasisha upandaji wa miche mipya ya korosho iliyofanyiwa utafiti na kituo cha Naliendele. Bodi imeazimia kila kijiji kipande miche 5,000 kwa msimu huu. Lengo ni kufikisha miche milioni 10.
Kwa hiyo tumejitayarisha na tumegawa miche kwa wakulima ambayo tulitoa wito kwanza kwa kutokea na wazalishaji wenyewe wakulima wajiunge katika vikundi kuzalisha hiyo miche, na wamefanya hivyo na tumegawa hiyo miche. Kwa hiyo tunategemea kwamba na mwaka unaofuatia vile vile msimu utakapokuwa tutagawa tena miche milioni 10. Mwaka huu tumegawa miche karibu inakaribia kama milioni 5. Kwa hiyo ni mategemeo yetu, tunatoa wito vile vile kwa wakulima kuzalisha vitalu vya miche ambayo Bodi ya Korosho itanunua hiyo miche na kuigawa bure. Ni kwamba nia na madhumuni ni kwamba kuongeza uzalishaji wa korosho kwa kupanda mikorosho mipya, na yale mashamba ambayo yameachwa tunaomba sana kwamba watu waanze kuyahudumia, kwa sababu korosho bei yake sasa hivi ni inaridhisha na ni bei mzuri, na sisi bodi ya korosho nasema tutasimamia kusudi mkulima apate bei mzuri hata iliyopita mwaka huu, kushinda iliyopatikana mwaka huu. Unajua tunavyojitahidi kumpa kipato kizuri mkulima au mkulima apate bei mzuri, lakini nao vile vile wafanya biashara nao wanajiunga na wanakaa vikao vyao ili kujaribu kufanya bei isiwe kubwa, bei iwe chini. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna wakulima, kuna wanunuzi wengi ambao sio wanunuzi halisi, ni watu wa katikati. Kwa hiyo tunajaribu sana kwamba tunaomba kwamba kila mnunuzi atakapokuja atuwekee dhamana ya minada, dhamana ya ununuzi kwa kiasi fulani hivi. Kwa hiyo tuko katika matayarisho, maana msimu uliopita ilikuwa mtu akitaka kununua kilo kufika kilo tani 500 anaweka dhamana ya milioni 50. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia kwamba kama dhamana hii inatosheleza kutokana na bei zinavyokwenda. Bado tuko katika mchakato huo kuangalia, lakini tunahakikisha kwamba wanunuzi wanaokuja ni wanunuzi wenyewe halisi, sio watu wa katikati, ili kupunguza ile ucheleweshaji wa malipo ambayo inasababisha wakati mwingine mkulima achukue muda mrefu kupata hela yake. Hii ni kwamba katika mbinu mojawapo ambayo wanatumia wanunuzi kumfanya kujaribu kuvuruga mfumo wa stakabadhi ghalani. Huu mfumo wa stakabadhi ghalani ni mzuri kwa sababu vyama vya ushirika haviendi kukopa tena kama ilivyokuwa anafanya mwanzoni, nakopa kwenda kununua kumlipa mkulima. Sasa hivi ni kutokana na huu mfumo ambao umewekwa ni mzuri na unamsaidia mkulima. Kwa hiyo lakini wafanyabiashara wanajaribu katika mbinu hizi na zile kuupiga vita. Lakini tunajitahidi sana kufanya kwamba huu mfumo uwe endelevu na uwe imara.
Mtazamaji, umemsikia kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Korosho Tanzania akifafanua kwa kina majukumu ya bodi yake. Bodi ya Korosho ina mamlaka ya kutoa mwongozo wa upatikanaji wa bei ya korosho na bidhaa zingine zitokanazo na korosho, kutoa leseni na vibali vya kununulia, kubangua na kusafirisha korosho nje ya nchi. Hivi karibuni Bodi ya Korosho iliandaa mkutano wa wadau wa korosho ambao ulifanyika mjini Dodoma. Bodi ya Korosho huandaa mkutano kila mwaka mara moja na kuwakutanisha wadau wa korosho kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Kazi kubwa ya mkutano huo ni pamoja na kupanga bei dira ya msimu wa mauzo unaofuata. Kwa mara ya kwanza, zao la korosho Limeshika nafasi ya kwanza katika kuchangia pato la taifa kwa upande wa mazao. Mwaka huu bodi ya korosho imeamua kugawa pembejeo bure kwa wakulima wa zao la korosho kupitia vituo vyake vilivyosambazwa nchi nzima. Mama Anna Abdallah ni mwenyekiti wa bodi ya korosho ambaye anasema pamoja na kazi nzuri ya kugawa pembejeo iliyosimamiwa na bodi yake, mkutano huo uliazimia kufungua kituo kingine kanda ya kati mjini Dodoma.
Katika miaka yote ya nyuma tulikuwa na vituo viwili tu vya ugawaji wa pembejeo za korosho hapa nchini kwa mikoa yote inayolima korosho. Kituo kikubwa kilikuwa Tandahimba na kingine kilikuwa Kibaha. Kwa hiyo watu wote hata kutoka Tunduru walikuwa wanakwenda Tandahimba kwenda kuchukua hizo pembejeo. Ilikuwa ni adha kwa kweli kwa mikoa mingi sana. Na mwaka huu baada ya bodi kukabidhiwa shughuli za mfuko, tumeamua kuwa na vituo vingi vya usambazaji katika wilaya mbalimbali, katika maeneo mbalimbali ambayo yanazalisha korosho. Na mimi nimeshukuru na nimefurahi kwamba wote wamefurahia sana uamuzi huu. Tumeongeza kituo cha kanda ya kati hapa Dodoma. Kwa hiyo badala ya kuwa na vituo 17 tulivyokuwa tumevipanga, tutaongeza kituo cha 18 kwa kanda ya kati. Na hiyo shughuli inaanza mara moja, ila kwa kuwa msimu wa korosho unatofautiana sana, tutaanza kule ambako kunahitajika na upuliziaji katika maeneo yale ambayo korosho zao zinaiva mapema. Kama tulivyosema kwamba korosho salfa imefika, kwa tutaanza kuipeleka kutoka Dar es Salaam, tutaanza kuisambaza katika kanda ya Ruvuma, katika kituo cha Tandahimba ambacho wale sasa ile kanda ya Ruvuma saa hizi korosho zinaonyesha dalili za kuanza kutoa maua, kwa hiyo wao ndio watakuwa wa kwanza. Lakini safari hii gharama ya kutoka kwenye kituo kile pale tutakapoipeleka katika wilaya ama mkoa kupeleka mpaka kwenye ngazi ya kijiji itakuwa ni gharama ya bodi. Kifika kwenye kijiji, serikali ya kijiji inapokea ule mgao wa salfa na pembejeo zao. Kamati ya pembejeo ya kijiji ndiyo itakayokuwa na madaraka ya kugawa sasa kwa wanakijiji wao, na hapa ni kijiji ama mtaa kwa wale wanaotoka katika maeneo ya miji. Na vile vile hizi kamati za pembejeo za mitaa ama vijiji wakisha kamilisha kuwagawia wananchi wao hizi pembejeo, watarudisha ritani kwa kupitia kwa mkurugenzi wa wilaya ambaye yeye atairejesha tena ritani hizo kwa mkurugenzi wa bodi, alafu bodi itawalipa kijiji kwa kazi ya kusambaza pembejeo kutoka kwenye kijijini kwao kwenda kwa mkulima. Kwa hiyo kila mkulima atakwenda kwenye senta yake, wao watakuwa na kazi ya kuratibu nani amepata kiasi gani, kumtilisha saini kwamba nimechukua mimi kiasi fulani cha pembejeo, mpaka pembejeo zao walizozipata kwa kijiji chao ziwe zimekwisha kutimia.
Kipindi hiki kilipata fursa ya kuzungumza na Profesa Peter Masawe ambaye ni mtafiti kiongozi wa zao la korosho Tanzania na mtaalamu mwelekezi wa zao la korosho barani Afrika na mjumbe wa bodi ya korosho. Profesa Masawe amefanya kazi kubwa ya kutafiti aina ya mikorosho pamoja na magonjwa yanayosumbua mikorosho na tiba zake. Amefanya utafiti wa mikorosho ya kisasa ambayo bodi ya korosho inahamasisha wakulima kubadilisha mikorosho yao ya zamani na kupanda mikorosho mipya ili kuongeza mavuno zaidi. Tulizoea na kuamini kwamba zao la korosho linastawi katika mikoa ya kusini peke yake. Profesa Masawe na wenzake wamefanya kazi kubwa ya kutafiti maeneo mbalimbali ya nchi yetu na kugundua zao hilo linastawi mikoa ya ukanda wa kati na ukanda wa kaskazini.
Mawazo tulikuwa nayo zamani ni kwamba korosho ni zao la mikoa ya kusini, hususani Mtwara, Lindi na Ruvuma, na vile vile katika taratibu kumbukumbu zetu zinaonyesha kwamba linalimwa na mikoa ya Pwani na pamoja na Tanga. Kimsingi tu ni kwamba hayo yalikuwa ni mawazo ya zamani. Sisi katika miaka ya 90, mwishoni mwa miaka ya 90, mwanzoni mwa miaka ya 2000 tulipeleka majaribio katika mikoa ya Singida, mikoa ya Tabora, mikoa ya Dodoma. Mikoa hii imeonekana kwamba korosho inafanya vizuri sana. Labda wengine wanaweza wakasema kwamba kama tutalima korosho katika hii mikoa, mazao ya chakula itakuwa vipi? Ukweli ni kwamba katika hii mikoa miwili mitatu na Washinyanga vile vile, ni kwamba wamekuwa mara kwa mara kwa miaka mingi wanapata kitu tunachoita crop failure kutokana na mvua ambazo hazitabiriki, mvua ambazo zinakuja kwa kipindi ambacho hazihitajiki. Kwa hiyo mazao ya chakula kama mahindi, mazao mengine kama ufuta huwa hawawezi wakulima wakapata kwa kiwango ambacho wanategemea. Sasa sisi tuki introduce au tukileta korosho katika haya maeneo itasaidia katika njia mbili kubwa. Ya kwanza, mkorosho unastahimili ukame na hauwezi kuathirika na ukame unaotokea Dodoma na Singida. Vile vile korosho hiyo hiyo italeta ule uoto wa asili ambao utasababisha au utasaidia katika kuleta mvua nyingi. Korosho hiyo hiyo inaweza ikasaidia sana katika kuboresha mazingira kwa maana ya carbon sequestration, na korosho hiyo hiyo inaweza ikawa inatoa kuni wakati wa kufanya pruning. Korosho hiyo hiyo itakuwa ni kivuli kikubwa na kizuri kwa ajili ya mifugo kama ng'ombe na mifugo mingine wakati wa kiangazi. Korosho hiyo hiyo tukivuna mabibo yake yanaweza tukapatikana product mbili, kwa maana ya kwanza kwenye mabibo, tukishakamua yale mabibo tunaweza tukakitumia kama chakula cha mifugo, ng'ombe au kuku, na inaweza ikahifadhika kwa muda mrefu. Vile vile korosho hiyo hiyo mabibo hayo hayo kama nilivyozungumza yatakuwa yanatengeneza product nyingine kama juisi, jamu na wine ambayo itaongezea wakulima kipato. Lakini vile vile kwenye ile korosho yenyewe tukiongezea thamani tutapata mazao ya aina mbili. Tunapata korosho tunaitafuna na vile vile tutapata maganda. Yale maganda tukikamua tutapata kitu kinachoitwa CNSL, Cashew Nut Shell Liquid. Sasa katika cashew nut shell liquid tutapata maganda. Yale maganda yanatumika tena kama kuni. Na kwa sababu ukanda huu wa kati ni kwamba kuni ni matatizo, wakulima hatakuwa na matatizo ya kupata tena kuni. Na lingine kwenye ile CNSL inatoa tena mazao mengine mengi tu. Inatumika kwenye engine za ndege, inatumika kutengeneza brake linings, inatumika kutengeneza cosmetics, inatumika vile vile kutengeneza dawa za kupambana na mchwa. Tena inakaa kwa muda mrefu kuliko dawa nyingine ambazo zinafahamika. Siku hizi zimeshaanza kuingia sokoni kwa wingi. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba korosho inalimika mahala popote pale ambapo kipindi ambacho mkorosho unatoa maua basi mvua hazinyeshi, na vile vile korosho hazikubali katika maeneo ambayo ya muinuko mkubwa na yenye baridi. Kwa hiyo korosho inapenda sehemu zote ambazo zina joto, average temperature au ya ile eneo iwe kati ya digrii 15 na kuendelea mpaka digrii 38, isizidi hapo.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Usikose wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.